Kwa hiyo mwanamke aliyeruzukiwa na Allah ndoa amhimidi Allah na amshukuru Allah juu ya neema yake hiyo. Na baadhi ya wakati ili kumshukuru Allah kikamilifu watakikana umtazame wa chini yako, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam aliyotaja al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na akaisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi: undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum. Waangalieni wale wa chini yenu, wala msiwaangalie wale wa juu yenu. Mkiwaangalia wa chini, hilo litakupelekeeni nyinyi kumudu kikamilifu katika kuto kuzidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizopo juu yenu. Sawa na yale maneno ya sahaba Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, ausani khalili sallallahu alayhi wasallama bisab'in, kipenzi changu Rasuli alayhi salatu wassalam kimenihusia mambo saba. Amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, ameniamrisha niwapende maskini na niwe na ukaribu nao. Wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi, ameniamrisha nimtazame wa chini yangu na wala nisimtazame wa juu yangu. Kwa hiyo mwanamke mwenye ndoa amtazame ambaye hajaolewa, anayetamani kwamba mimi niko tayari hata mke wa tatu, mimi niko tayari hata nioe mke wa nne, maneno ambayo kwamba